Diamond amwacha Mkenya Tanasha na kufanya harusi ya siri na dada wa Zari Mganda nchini Rwanda. Habari za masikitiko zimepasua anga zote za Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda kwa ujumla. Diamond almaarufu Simba amezigonganisha nchi zote hizo tatu za Afrika Mashariki kupitia kwa sherehe ya harusi iliyofanywa kwa siri mnamo siku ya Jumamosi mchana katika jiji la Kigali. Aliamua kumwacha Tanasha Donna, mpenzi wake wa Kikenya, ambaye amebaki akiwa mdomo wazi, na kufanya harusi na dada yake Zari, dada mmoja wa kutokea Uganda na anayeishi Marekani, ambaye inadaiwa alisafiri kwa ufaragha hadi Kigali huku akiwa na ujauzito wa miezi 8 wa mapacha wa Diamond, kulikofanyiwa sherehe hiyo ya siri iliyohudhuriwa na kundi lote la WCB na familia na marafiki wa karibu wa pande zote mbili. Tukio hili limeziweka nchi zote nne za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda na Tanzania kwa hali ya taharuki, huku kila moja ikiilaumu Tanzania kwa kuwa na raia sampuli ya Diamond, Simba angurumaye popote kwa vyovyote. Kikao cha dharura kimepangwa kufanywa na rais wote wanne wa nchi hizo katika ikulu ya Kenya, nchi ya binti aliyeachwa, ili kuzungumzia swala hili na mikakati kuwekwa ya kumkata jongoo huyu miguu yote ili asipande tena mitungi ya binti zao. Kwa habari nyinginezo, Miguna Miguna aliyekuwa mgombea kiti cha ugavana nchini Kenya ameteuliwa hatimaye na Mheshimiwa Gavana Sonko kuwa naibu wa gavana wa Nairobi. Akipokea habari hizo, Miguna Miguna alikataa uteuzi huo kwa kinywa kipana na kusema kwamba endapo Mheshimiwa Gavana Sonko angemruhusu kuwa gavana ndipo angekubali. Hata hivyo, kumteua kuwa naibu wa gavana kwake yeye ni tukio la kufanywa kuwa underdog. Tahadhari ninayokupa ni kwamba leo ni Aprili mosi, siku ya wajinga duniani almaarufu AprilFoolsDay. Hilo ulitilie maanani. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.